Hujambo na karibu. Jina langu ni Pileddy Kalash, mhadhiri wako wa kila siku. Ikikumbukwa kuwa ni mwezi wa Ramadhani, ikiwa leo ni siku ya 6 tangu mfungo wa Ramadhani kuanza. Sherehe hii ama ni mfungo ama kwa hali ya kujinyima ili kuweza kusali na kupiga dua kwa wenzetu Waislamu. Na Uislamu umehusishwa sana na lugha hii ya Kiswahili, kama mada zetu za Kiswahili zinavyoendelea. Kwa hivyo ningependa tujifunze kuhusu baadhi ya maneno ambayo yanatumika sana msimu huu kwa kuwa wengi wako katika mwezi huu wa Ramadhan. Tukianza tu kwanza kwa neno Ramadhan. Ramadhan wenyewe inamaanisha mwezi, na Waislamu huwa na kalenda yao. Kwa hivyo Ramadhan humaanisha mwezi ule wa 9. Kwa hivyo sasa kulingana na kalenda ya Waislamu wapo katika mwezi wa 9, ndio huwa wana mwezi wa mfungo. Jambo lingine ni Mubarak. Unaweza kusikia mtu anamwambia Eid Mubarak. Ni Mubarak ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha baraka. Na tukumbuke kuwa Kiswahili kina uhusiano wa karibu sana na Kiarabu kwa kuwa wataalamu ama watafiti wanasema kwa asilimia 30 imetokana na maneno ya Kiarabu na kukopwa na kuletwa katika lugha ya Kiswahili. Maneno hayo ni mengi tu kama wakati, dakika, la, nam, hayawai, hadithi, tisa. Hayo yote ni maneno ya Kiarabu. Kwa hivyo na pia Uislamu unahusiana kwa karibu na maneno ya unahusiana sana na Kiarabu. Kwa hivyo unapata maneno yapo sana, hata lugha ile ya Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Na kuna neno lingine kama suna. Suna inamaanisha kuwa ni jambo ambalo wafuata dini Waislamu wanapaswa kutenda, ila wasipotenda hawapati dhambi yoyote. Kwa mfano kufuga ndevu kwa wanaume, huwa mtu anapata suna, anapata baraka ama anapata thawabu kusema hivyo. Kufuga ndevu, kuna kuzuru wagonjwa, kuna kuwasaidia wagonjwa, hiyo ni suna. Na pia kuna saumu. Saumu mwezi huu wa kufunga huwa wanasema wamechukua saumu. Saumu ni ile hali ya kujinyima kitu. Kwa hivyo wao hujinyima chakula, hujinyima hata pia huepuka mambo mengine, kwa mfano hata matusi. Si hayo ni mambo ambayo wanafanya wakati wa mwezi huu. Kwa hivyo maneno yenyewe ni mengi. Kuna inshallah. Maneno hayo hutumika sana, lakini ila mwezi huu utapata watu wengi hata wamejitambulisha kuwa ni Waislamu ama hata wengine wanajiiga. Inshallah ni neno ambalo hutumika haswa kama baada ya mazungumzo. Unasema tuonane tena inshallah. Yaani hiyo ni kama ni neno la kuagana. Na pia kuna mashallah, mashallah. Matamshi yake yenyewe ni ya Kiarabu. Kwa hivyo mashallah ni kusifia kitu. Kwa mfano nikuona wewe umenunua gari, nasema mashallah una gari zuri, ama mashallah una nguo nzuri, mashallah umesonga ukapendeza. Mambo kama haya. Tukutane tena kipindi kijacho na mengi zaidi.